2013 tukaongea pale Afraha Stadium, tukasema Wakikuyu na Kalenjin wanashikana. Tukasema president candidate ni Uhuru na William Ruto deputy yake. Tulifaulu hatukufaulu? Tulifaulu hatukufaulu? Tukaenda kufika hapo mbele 2017, mkasema tuko na deni yetu yenu. Tumalize ya Uhuru tuweke William Ruto. Wangapi walipigia William Ruto kwa kura? Hiyo deni ilikuwa ya 10 years, ndugu yangu. Si tumemaliza tatu? Hatutaki maneno ya kukatiana kona saa ile tunataka kumaliza. Tuende tumalize 10, turudi tena pale pale. Mukikata kona tutakata na nyinyi because hatutaki shetani atuchanganye tena. Basi kwa majina naitwa Mheshimiwa Chebor Mamba. Mimi ndio MP ya Rongai constituency jirani hapa, na leo nimekuja hapa kwa mwaliko ya Charity Chepkwony na Gavana Susan Kihika. Nikasema lazima nikuje nisikize scorecard yao kama vile walikuja kusikiza yangu huko upande ya Rongai. Watu ya Njoro nimefurahi sana vile nimeona vile mnajibu maneno, vile mnashangilia viongozi. Ile uoga tulikuwa tumeusiwa huko nje, tunaambiwa watu wa Njoro ni mbaya sana. Lakini leo simuchipigie makofi jamani, kumbe hii shetani anaongea huko ni ile ya kushindwa. Tumesikia scorecard ya governor wetu, tumesikia scorecard ya president wetu, vile mumeambiwa sana. Nitataja tu moja. Hii barabara imekuwa kisungumkuti sana, hii ya kutoka Nairobi kukuja Nakuru. Kweli ama si kweli? Juzi nikienda Nairobi mimi nilipitia Kinangop mpaka nikatokea pande ile, nikatokea mahali inaitwa flyover. Lakini saa hii hii barabara inasponsiwa na national government ikiongozwa na President William Ruto, inawekwa laini 4 kutoka Rironi mpaka Naivasha. Si mupige makofi jamani. Inawekwa laini 4 kutoka Rironi mpaka Mai Mahiu hapa chini. Alafu kutoka Naivasha town hapa inakuja laini 6 mpaka Nakuru town. Hiyo ni kazi mzuri ama ni mbaya? Hiyo ni kazi mzuri ama ni mbaya? Tumesikia ya gavana yote ile ametaja hapa, sijui uji, sijui maji, sijui nini. Sio ni kazi mzuri, simupigie makofi. Huyu mama mchele naye tumeambiwa sijui kuna hema, sijui kuna nini, si hata yeye mupigie makofi. Alafu sasa mama Chemu, huyu mama amechekasa sana. Alikuwa chairman yetu ya URP. Ama hamjui? Amejaribu sasa, anaenda, anataka kwenda, ameenda 2 term. Sasa nyinyi watu ya Njoro, mama kama huyu siendelee tu akuwe na 3. Hebu nione 3 term ya mama Chemu. Haya, hebu nione 2 term ya governor. Hebu nione 2 term ya president wetu. Nataka kuambia nyinyi watu ya Njoro. Oh, pole pole. Bas, nataka nione 3 term ya Liza Chelule. Mama Cohesion. Ati milele. Mama milele. Bas, bonge simupigie makofi akikaa chini. Nataka niambie nyinyi watu ya Njoro. Wangapi walipigia kura William Ruto? Na mbona ni nyinyi yote? Si ni nyinyi wote? Mimi nataka rudisha nyinyi nyuma kidogo. Nimekaa kaa kwa hii siasa. Wapi Yese? Shetani alitutembelea 2007 tukiwa na huyu. Huyu alikuwa chairman yangu. Mimi nikakuwa chairman finance. Kaa chini Yese, unajua umekuwa mzee. Alikuwa mkubwa yangu lakini nilikuwa kama deputy yake. 2007 tulikosana ile hujaiona. Esa hatukusalamiana mwezi 8. Salamu na tuko county moja, county council moja kwa sababu ya shetani. Kweli ama si kweli? 2013 tukaongea pale Afraha Stadium, tukasema Wakikuyu na Kalenjin wanashikana. Tukasema president candidate ni Uhuru na William Ruto deputy yake. Tulifaulu hatukufaulu? Tulifaulu hatukufaulu? Tukaenda kufika hapo mbele 2017, mkasema tuko na deni yetu yenu. Tumalize ya Uhuru tuweke William Ruto. Wangapi walipigia William Ruto kwa kura? Hiyo deni ilikuwa ya 10 years, ndugu yangu. Si tumemaliza tatu? Hatutaki maneno ya kukatiana kona saa ile tunataka kumaliza. Tuende tumalize 10, turudi tena pale pale. Mukikata kona tutakata na nyinyi because hatutaki shetani atuchanganye tena. Kwa hivyo tumesema viongozi, kila mtu achunge kazi yake. President Ruto amalize yake aende nyumbani, si ndio? Susan amalize yake, tutafute mwingine, ama namna gani? Na tumesema kama Rift Valley, nataka mnisikize vizuri. William akimaliza yake, tumesema unajua saa hii siasa ni regional. Rift Valley tuko na president candidate yetu ambaye ni William Ruto.
Huko Wandegida Mombasa iko na yao. Kisumu iko na Raila Amolo Odinga. Pale pale kina Oparanya, kina Wetangula. Na kila mtu anakuja, tunaunganisha, tunaenda mbele. So after William Ruto 2032, sisi kama Rift Valley tutasema Susan ni presidential candidate. Na tunapaki yeye straight. All dreams are valid. Msidanganywe na mtu. Si mimi nilikuwa councillor. Nani angejua ningekuwa MP? Nikakuja MCA na Ese. Nani angejua ningefika hapo? Kwanza hata ile mtu tulikuwa tunang'ang'ana na yeye ni kijana ya Moi, na niliangusha asubuhi mapema sana. Na tukipanga laini kupeana pesa, mimi napeana 50, anapeana 2,000 na nikashinda. So all dreams are valid. Mkiona Susan ati amekonda hawezi kuwa president. Kama Suluhu ni president, hata hii atakuwa. Kwa hivyo tulizeni poli, maneno ni mzuri huko wapi? Mbele. Sawa sawa wananchi yangu. Hebu nione two term ya president, nione two term ya Susan, nione two term ya Liza Chelule, nione two term ya MCAs wetu. Tumekubaliana? Kwa hivyo mubarikiwe, sitaki kusiti hapo. Tutakuja kuongea tena na tena na tuongee kabisa. Let me tell you. Sikiliza ya kidogo, dakika moja tu. Hakuna presidential candidate ambaye angushwa kwa second term. Kibaki hata alikuwa kiwete, alienda 10 ya kwenda. Alienda 10 ama kwenda? Mimi najua ni uchungu vile naambia nyinyi. Uhuru Kenyatta alienda 10 ya kwenda. Sasa mkiona hii yangu ni mtu kiwete anashindwa namna hiyo. Huyu atamaliza yake. Simubarikiwe sana, asanteni. Kwa hivyo tumesema viongozi, kila mtu achunge kazi yake. President Ruto amalize yake aende nyumbani, si ndio? Susan amalize yake, tutafute mwingine, ama namna gani? Na tumesema kama Rift Valley, nataka mnisikize vizuri. William akimaliza yake, tumesema unajua saa hii siasa ni regional. Rift Valley tuko na president candidate yetu ambaye ni William Ruto. Huko Wandegida Mombasa iko na yao. Kisumu iko na Raila Amolo Odinga. Pale pale kina Oparanya, kina Wetangula. Na kila mtu anakuja, tunaunganisha, tunaenda mbele. So after William Ruto 2032, sisi kama Rift Valley tutasema Susan ni presidential candidate. Na tunapaki yeye straight. All dreams are valid. Msidanganywe na mtu. Si mimi nilikuwa councillor. Nani angejua ningekuwa MP? Nikakuja MCA na Ese. Nani angejua ningefika hapo? Kwanza hata ile mtu tulikuwa tunang'ang'ana na yeye ni kijana ya Moi, na niliangusha asubuhi mapema sana. Na tukipanga laini kupeana pesa, mimi napeana 50, anapeana 2,000 na nikashinda. So all dreams are valid. Mkiona Susan ati amekonda hawezi kuwa president. Kama Suluhu ni president, hata hii atakuwa. Kwa hivyo tulizeni poli, maneno ni mzuri huko wapi? Mbele. Sawa sawa wananchi yangu. Hebu nione two term ya president, nione two term ya Susan, nione two term ya Liza Chelule, nione two term ya MCAs wetu. Tumekubaliana? Kwa hivyo mubarikiwe, sitaki kusiti hapo. Tutakuja kuongea tena na tena na tuongee kabisa. Let me tell you. Sikiliza ya kidogo, dakika moja tu. Hakuna presidential candidate ambaye angushwa kwa second term. Kibaki hata alikuwa kiwete, alienda 10 ya kwenda. Alienda 10 ama kwenda? Mimi najua ni uchungu vile naambia nyinyi. Uhuru Kenyatta alienda 10 ya kwenda. Sasa mkiona hii yangu ni mtu kiwete anashindwa namna hiyo. Huyu atamaliza yake. Simubarikiwe sana, asanteni.